Ndoto za kaka zilikuwa kusaidia familia yake. Ameondoka na mawazo makubwa, tena makubwa sana. Ameondoka na mawazo kutusaidia sisi. Yeye anaondoka mtoto wake mmoja hajakamilisha kitu kinachoniuma, sasa mbo. Kitu kinachoniuma. Yaani hapo moyo unauma. Moyo unauma. Nihisi kama moyo upo kwenye kaya unakaa kwa Mungu kaka umanye.
Mdogo wangu, kifo ni ibada. Kifo ni funzo kwa sisi tunaobaki. Tumwombee tu dua.
Lena uma biata. Lena uma. Kaka kweli ndo kaka. Sema kaka.
Nilikwambiaje wewe? Maiti yako wapi?
Mama, maiti ilikuwa ishaanza kuharibika. Tukaona bora tupeleke kwa mwosha maiti. Tukawa tunakusubiri wewe ufike.
Tena hapo kwenye tulikuwa tunachangishana na watu mtaani ili tupate la kumvisha sanda kaka yetu.
Wameshindwa kuja msibani, watakuchangieni hela sanda. Shika hii hela hii, kanueni sanda. Mkaulete mwili, tutazika hapa hapa kwenye mji wake. Fanyeni haraka. Na wewe Bakari, kaniwekee mkeka nje.
Nimechelewa. Tayari mwili umeshaoshwa. Sasa sijui nitafanyaje.
Bado haujachelewa. Ipo namna tunaweza kufanya. Mnyonyeshe kwa ziwa lako la kulia, na tena uhakikishe chuchu inagusa katika mdomo wake haraka iwezekanavyo.
Sasa nani atakuwa amechukua hii maiti?
Huyu mke wa marehemu yuko wapi? Tangu nilivyofika sijamkuta, ameenda wapi?
Kiukweli mama mdogo, hilo jambo hata mimi nilitaka kuuliza, kwa sababu wakati mimi nikuja kutoa pole hapa ya msiba, aliniuliza kwani mwili uko wapi? Nikamwambia wameelekea kuosha. Unajua alitoka mbio sana.
Mbona mmekuja bila mwili?
Mwili wa marehemu umepotea ghafla.
Umepotea ghafla?
Hata mimi kinachangaza sana hiyo kitu.
Mbona mmenichanganya? Zuena,
Mama,
nilivyofika hapa ulisema mke wa marehemu ameenda wapi?
Kikweli baada ya kuzungumza naye pale, alielekea katika njia ambayo alienda kuosha maiti.
Shemeji, situone sisi ndiputwanga. Sisi ni watu wenye akili zetu timamu. Tunachotaka kujua mwili wa kaka uve kwachi.
Nishangaza. Mwili wa mume wangu jana ameuchukua kwenda kuosha wenyewe. Alafu tena anakuja kuniambia mimi mwili uko wapi? Kweli?
Usitufanye sisi wajinga. Unapata wapi ujasiri wa kulala mpaka asubuhi na ilhali hujui mwili wa mume wako uko wapi?
Bulaza ndo anatonichelewesha dake bila kumkatika makofi tu.
Ah, Bakari asubuhi.
Anatona pumbavu huyu.
Namtaka mwanangu. Wewe ulielekea inapooshwa maiti. Mwanangu yuko wapi?
Mama, shemeji.
Nimekwambia namtaka mwanangu.
Mama,
Tafadhali ndugu zangu, msinikimbie. Mimi bado sijafa. Mke wangu, najua hii hali haikufurahishi, lakini jipe moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Na tambua kabisa, ili upendo uimarike, inatakiwa ipatikane pesa. Nitapata na mimi mke wangu.
usijali mama. Ipo siku utapata. Muombe tu Mungu.
Mungu yupi huyo unayemzungumzia wewe? Mungu ambaye namuomba kila siku hanipatii, bado naendelea kumuomba Mungu? Sina huo muda tena kumuomba huyo Mungu wako.
Mume wangu, hizo ni kufuru. Mungu kama anaweza kuwasikiliza watu wanaomuomba, huwa atashindwa kusikiliza? Kama ameweza kumpa sisimizi, hata wewe pia anaweza kukupa. Hebu mvumilie na uendelee kumuomba Mungu. Sasa unaenda wapi?
Kutafuta ili huyo Mungu wako anipe mimi kabla ya kumpa usisimizi. Nipo tayari, naombeni maelekezo. Sawa. Nenda kajiandae, kuna simu nataka twende.
Lakini mume wangu, kama ulijua tutatoka, kwa nini usingeniandaa mapema nikaweka vitu vyangu vizuri?
Nimesema nenda kajiandae tuondoke, kuna sehemu tunataka kwenda. Nasikiliza wewe, jiandae haraka, sina muda wa kupoteza.
Utajiri Upo wa aina nyingi. Kuna utajiri wa kuua, kuna utajiri wa kafara, lakini hakuna utajiri mzuri kama wa njiwa. Usimuone mtu anafuga njiwa ukamchukulia poa, haswa njiwa mweupe. Jinsi njiwa anavyozidi kung'ara, basi jina lake na utajiri wake unazidi kuongezeka. Ila wewe utajiri utakaokuwa nao ni utajiri nitakaotaka mimi.
Nipo tayari, ndio maana niko hapa.
Sawa, utajiri ninaotaka mimi ni lazima utakufa, lazima utakufa ndani ya siku 7. Na maiti yako, angalizo, haitakiwi kuoshwa wala kuzikwa ndani ya siku 7. Na wewe ndio utakaye kuwa mlinzi wa hiyo maiti, na ndio maana nikasema uje naye. Endapo utashindwa kuzingatia masharti yangu, utakufa, utatoweka kabisa kwenye uso wa dunia.
Ba, amekuelewa, atafata kila kitu ambacho umetuelekeza. Hakuna shida mtaalamu.
Usipozingatia masharti yangu, utamkosa mume wako. Shika dawa hii, utakapokunywa huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Angalizo, hataki kuzikwa ndani ya siku 7, hatakiwi kuoshwa mwili wake. Zingatia kila ninachokizungumza.
Kulikoni mke wangu? Mbona uendelee na safari?
Na vipi kama ukiondoka mazima itakuwaje?
Nisikilize mke wangu, kama utafatisha masharti vizuri, siwezi kwenda mazima, ila nitarejea nikiwa baba bora, nikiwa baba ambaye naweza kukitunza na kukilea kiumbe changu. Tafadhali mke wangu, sio mnyonge. Alafu tambua kabisa nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Sawa mke wangu, tuondoke, tuondoke. Mke wangu, hakuna siku ambayo nimefurahi kama leo. Jana hapa nilipo najiona mpya, alafu mwepesi. Hakika umenikosha mke wangu.
Hata mimi pia mume wangu.
Mbona unatikia kinyonge hivyo? Nasikiza mke wangu, naenda kuwa baba bora familia yetu baada ya mchakato huu kukamilika. Hebu usiwe mnyonge kiasi hicho.
Nimekubali kuvumilia kila hatua kwenye maisha yetu, lakini nashangaa umeshindwa kuwa mvumilivu katika hatua za utafutaji wako.
Kama kuvumilia nimeshavumilia sana, lakini hakuna chochote ambacho nimekipata. Sasa ni wakati wa kuchukua maamuzi magumu kwa ajili ya kuleta heshima na thamani ya kesho yetu. Tafadhali mke wangu, naomba unielewe katika hilo. Naomba dawa yangu ni hiyo.
Siwezi kushiriki mauaji ambayo hayajapangwa na Mungu. Chukua mwenyewe.
Ni kweli, huenda nimewafanya mkawa hamna amani. Huenda mimi nilikuwa chanzo cha kumfanya nyinyi mumchukie mke wangu, lakini tafadhali naombeni mnisamehe sana.
Shemeji, mimi naomba unisamehe sana. Nilikuwa nishaweka chuki katika moyo wangu. Kumbe ulikuwa una nia njema tu ya kumsaidia kaka yetu. Naomba unisamehe.
Hata mimi shemeji, kama alivyosema blaza, moyoni mwangu lilitokea kukuchukia ghafla tu, ila leo nimeamini mwanamke mtu na nusu. Nisamehe sana shemeji yangu.
Mwanangu, naomba unisamee. Mimi sikujua kama ulikuwa unapambana kumsaidia mume wako. Na wewe muombe msamaha mke wako, alafu mrudie Mungu wako. Ulichokifanya ni kitu kibaya sana, tena umemchukiza Mungu, umemkwaza Mungu kabisa. Nenda kaombe msamaha kwa Mungu wako na ujifunze kuwa na subira, uache tamaa.
Nimejifunza kusubiri kwa sababu subira ni ibada na Mwenyezi Mungu hutimiza kwa wale wote ambao wanakuwa na subira. Mke wangu, tafadhali nakuomba unisamehe kwa kila baya, kwa kila kosa ambalo nimekufanyia.